Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 28 mwezi wa 7 2021, juma la 17 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Kutoka sura 34 aya 29 mpaka 35. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amesema na Bwana. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Musa akawaita. Haruni na wakuu wote wa kusanyiko wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akatia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, kuuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa, ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa. Naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena, hata alipoingia kusema naye. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Kiitikio: Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Musa na Haruni miongoni mwa wakuhani wake, na Samweli miongoni mwao waliitao jina lake, walipomwona Bwana aliwaitikia. Kiitikio: Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Katika nguzo ya wingu alikuwa akisema nao, walishika shuhuda zake na amri aliyowapa. Kiitikio: Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni mkiukabili mlima wake mtakatifu. Maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Kiitikio: Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Injili inatoka Mathayo sura ya 13 aya 44 mpaka 46. Yesu aliwaambia makutano mifano. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Injili ya Bwana. Mtakatifu Alfonsa Mtawa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.